Okay bana, leo tunaanzia kwa Jemo na Bibi Duygu. Bibi Duygu anayekuwa chini bwana mkubwa Jemo. Jemo anamwambia sikiza dada, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea jana. Mwisho wa siku bibi anamwambia hivi sawa, nimekuelewa, hakuna shida. Sasa kumbe Bibi Duygu bana alikuwa anajiumiza moyo, akawa akafika jikoni na kuanza kuangua kilio. Imekuwaje imekubali kizembezembe? Sasa kulielea kule bana, simu ikapigwa kutoka kwa Hashmi. Hashmi akanamwambia njoo huko dukani kwangu nakuhitaji sana. Mwisho wa siku Hashmi akasema huyu mtoto wake Mungu ataniua. Sasa upande wa pili Fida na dada yake wanazinguana na shiana moto. Sasa mwisho wa siku si Fida anamwambia Zela, mimi naenda kumwambia kaka vyote vilivyotokea. Sasa huko juu Duygu anashuka chini kwenda kukutana na bwana mkubwa, anambia wewe unaenda wapi? Jemo anamuuliza huyu bibi, anambia anaenda kupata tu upepo. Walivyoona yule bibi Duygu anatoka kwa fujo huko, Fida na Zela wakabidi waingie ndani. Wakakausha kabisa, hakumwambia kaka yao nini kilichotokea. Sasa huko bwana mkubwa Hashmi atakana msubiria bibi atokee. Huyu bwana mkubwa kabidi aingie ndani sasa, keke vizuri, nywele zikae sawa. Bibi Duygu akafika hadi ndani. Bibi Duygu kufika pale ndani, bwana mkubwa kafunga mlango, anambia sasa tafadhali Duygu, siwezi bila wewe tafadhali. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Sasa bibi akamwambia sikiza, una mwanao uko juu, una mke wako uko juu, tafadhali hebu achana mimi, hebu acha upumbavu wako. Bibi anamwashia sasa moto bwana mkubwa. Bwana mkubwa akabidi sasa aanze kutetea story za uongo kweli, ili mradi tu ajitetee. Ila mwisho wa siku bibi anamwambia hebu tafadhali niache, naomba niondoke. Ile bwana mkubwa akamzuia, anamwambia sikiza, siwezi bila wewe, yaani ndio kila kitu changu. Sasa bwana mkubwa akamlazimisha kupiga busu, ile kumlazimisha tu bwana bibi Melissa akatokea, mjomba, kwa nini kinaendelea tena? Unasemaje? Hakuna chochote. Bibi Duygu kabidi atoke pale kwa kuzugazuga, kabidi aondoke. Sasa mwisho wa siku akabaki wawili. Mjomba akaanza kujitetea tetea kwamba unajua mjomba wangu, huyu sasa Melissa akamwambia hivi, mjomba, nakwambia tena ukijaribu kunichokonoa siku nyingine nasema yote. Bwana mkubwa Hashmi alichanganyikiwa kinoma noma. Sasa upande wa pili huku ni wako usiku sasa. Huku usiku bwana, huyu Devran pamoja na bibie wakiwa wanapata zao moto, wanaota moto, wakawa sasa bishana bishana story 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 story. Sasa akatokea mamake na huyu bibi ambaye sikiza, ni mwaneno ana tatizo la kiafya sana. Amekuwa akikoa mara kwa mara sana. Tafadhali naombeni wiki hii mumlete hospitalini tuweze kumfanyia upembuzi wa kinifu. Umeelewa? Jambo lile lilifanya bibi Azizi achanganyike. Mwisho wa siku bwana Devran anamwambia sikiza, tulia tulia, hapa tupo tuna enjoy. Kila kitu kitafanyika mwisho wa wiki. Mwisho wa siku akapata kufika sehemu fulani hivi, wakalala chini na kuanza kutazama zile nyota kwa juu. Wakianza kubadilishana mawazo, hizi nyota ziko karibu, story moja mbili tatu, uongo na kweli. Sasa zile story zilikuwa wapiga bana pale, ni story fulani hivi za mababa. Bwana mkubwa anakataa kumwasha denda bibie Azizi. Sasa ile kumwasha denda tu, simu ikapigwa kutoka kwa Mesut, bibie ikabidi aondoke na mwache bwana mkubwa pale. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa Devran akamwambia hivi, Mesut ni jao, kila jambo langu zuri lazima uliharibu. Sasa upande wa pili akafika pale kwenye tenti, akambia sikiza, acha tuache watoto walale peke yake, sisi twende tukalale tenti lingine. Mwisho wa siku bwana mkubwa huyu Sami atakaa naota sana mkumbukia baba yake. Sasa ile kwa utaota bwana mkubwa kabidi amwamshe, niambie unataka nini? Niambia nakuhitaji wewe rafiki yangu. Jambo lile lilifanya bwana Devran ajisikie
weke sana. Kisha bwana mkubwa yule akamkumbatia dogo janja, na mwisho wa siku dada yake alitazama ule ukaribu wao wa Devran pamoja na Sami, huku dada mtu akitokwa na machozi.